Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wa TV ya Blood Jesus Online TV, na leo katika tafakari yetu uko nami Mwalimu Edward John kutoka kanisa la Kristo Mfalme Kinondoni. Nikukaribishe tutafakari neno hili ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia kwa siku ya leo. Na neno hili linatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ya 16 na huu mstari wa 9. Nitasoma kisha tutaingia kwenye tafakari, na tutatafakari katika maeneo mawili, tutatafakari kwa akili na tutatafakari kwa roho. Nitasoma. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Biblia inazungumza kwa habari ya milango ambayo imefunguliwa, lakini inazungumza pia kwa habari ya vipingamizi ambavyo vipo katika milango ambayo imefunguliwa. Ningekuwa ninakufundisha somo ambalo lina kichwa kinachobeba ujumbe mzima wa hili somo, ningekwambia uandike jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi katika maisha yetu. Lakini kwa kutafakari tu huu mstari huu peke yake, ningependa tutafakari maneno makuu mawili ambayo yametokea katika huu mstari. Japo yote yana umuhimu wake, lakini tutafakari kwa akili na tutafakari kwa roho haya maneno mawili ambayo nitakuongoza kutafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Neno la kwanza ambalo tutatafakari hapa ni mlango, lakini neno la pili anapoendelea pale, na wako wengi wanipingao. Tutatafakari neno wanipingao au vizuizi au vipingamizi. Na nikianza kwa neno hili la kwanza ambalo linasema mlango, tutatafakari kwa kuelewa maana ya mlango. Nini maana ya mlango? Nini maana ya mlango? Mlango kama ambavyo unafahamu, lakini nitakuongezea hii maana ili tuweze kuwa na uelewa mmoja tukiwa tukitafakari hili andiko. Mlango kwa maana nyepesi na maana ni ngumu pia, ni pakupitia. Mlango ni pakupitia. Unapita wakati unatoka nje au unapita ukiwa unaingia ndani. Sasa katika ulimwengu wa mwili kuna milango. Tunaona nyumba zina milango, tunaona magari yana milango na vitu vingine kadha wa kadha vina milango. Lakini katika ulimwengu wa roho pia kuna milango ambayo inaruhusu vitu kutoka au vitu kuingia. Milango ambayo inaruhusu kupitisha vitu kutoka au vitu kuingia. Tunapotaja kwa habari ya magonjwa, kuna milango ambayo inaruhusu magonjwa kuingia au magonjwa kutoka. Tunapotaja kwa habari ya roho mbaya, kuna namna ambavyo roho mbaya huwa inatoka au inaingia kwa mtu. Huko kote kutoka au kuingia kunatumia kitu ambacho kinaitwa mlango. Ndio maana ninapenda sana ufahamu na uelewe nini maana ya mlango. Kama ambavyo nimekufahamisha, mlango ni pa kupitia. Unapita kutoka nje au unapita kuingia ndani. Sasa watu wengi wanakuwa wanatamani kwenda mahali fulani. Sasa katika mazingira ya kutokufahamu au kwa kufahamu, wanakuwa hawapiti kufika kule ambako wamekusudia kufika. Sasa watu wengi na waombaji wengi sana huwa wanaomba kufungua milango. Mpendwa, Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa si kila mahali ambapo unakwama kupita moja kwa moja utafasiri ya kwamba mlango umefungwa. Kuna mazingira mengi na wakati mwingi milango inakuwa imefunguliwa, lakini haupiti kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vinakuzuia usipite kuelekea kule ambako umekusudia kwenda. Sasa na watu wengi kwa kutokufahamu, tunaingia katika maombi, tunafungua milango ambayo tayari imeshakwisha kufunguliwa. Sasa kwa ufahamu huu ambao Roho Mtakatifu ameuachilia katika hili neno, utapata kuona kwamba kuna milango mingine inakuwa imefunguliwa. Sasa hatupiti au haupiti si kwa sababu imefungwa, ila kuna vizuizi ambavyo vinazuia usipite kwenye huo mlango ambao umefunguliwa. Sasa Na tunaposema ya kwamba watupingao, moja kwa moja ninatamani uelewe ni kwamba kuna vizuizi au vipingamizi ambavyo vinamzuia mtu asipite kwenye ule mlango ambao umeshafunguliwa tayari. Haleluya! Na kwa sababu hiyo sasa unatamani kufika mahali au kupita kuelekea kwenye kitu fulani ambacho kimekusudiwa kwenye maisha yako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye elimu, iwe kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kitu chochote ambacho unatamani kupita, lakini haupiti. Si kwa sababu mlango umefungwa. Kuna vizuizi ambavyo unakutana navyo katika safari yako. Sasa ukielewa ya kwamba si mahali pote ambapo haupiti ni kwamba kuna mlango umefungwa, ila ukielewa ya kwamba kuna vizuizi ambavyo huwa vinazuia wakati mwingine usipite kwenye mlango ambao umefunguliwa, utakuwa umeelewa sawasawa, kwa sababu itakusaidia kuomba kuondoa vizuizi ambavyo vimekuzuia usipite kwenye mlango ambao umefunguliwa. Na leo tu tutakupa mfano mmoja, tutatafakari mfano mmoja ambao ni maeneo kadha wa kadha ambayo huwa tunazuiliwa katika maisha yetu, haswa katika eneo la maombi. Mfano au eneo ambalo huwa tunakutana na vizuizi ni eneo la maombi. Inawezekana umeomba miaka 5 iliyopita, miaka 10, miaka 2, miaka 3, na ombi lile bado unaendelea kuomba, na inawezekana kabisa umeomba kwa imani kama ambavyo Biblia inasisitiza ya kwamba tuombe kwa imani, na umeomba kwa imani, lakini kile ambacho umekiomba kwa Bwana hakijajibiwa kwako au hakijatokea kuwa halisi kwako. Sasa moja kwa moja watu wengi huwa wanafikiri ya kwamba Mungu hajajibu maombi. Uwe na uhakika ya kwamba kama Mungu hajajibu maombi, endelea kuuliza majibu yako kwa Mungu. Lakini kama Mungu ameshajibu maombi, lakini maombi hayajafika kwako, lazima utafute kizuizi au kipingamizi ambacho kimezuia yale majibu yako. Na leo tutaangalia hicho kizuizi, na mfano ambao tutauangalia ni kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 10, huu mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, lakini nitasoma mistari michache ili uweze kuelewa vizuri. Kipengele ambacho tunakiangalia au eneo ambalo huwa tunakutana na vizuizi ni kizuizi katika maisha ya maombi, na hapa tunamuona Danieli anakutana na kizuizi hicho ambacho aliomba maombi kwa Bwana, na Biblia inaeleza kwamba alijibiwa siku ya kwanza alipoomba, lakini hakupokea majibu siku ile ile ya kwanza. Alisubiri hadi siku 21. Kwa sababu gani? Maombi yake yalizuiliwa. Sasa uelewe ya kwamba kuna vizuizi katika maisha yetu ya maombi. Na katika kitabu hiki cha Danieli ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14 kuna vitu vingi ambavyo utaviona hapa, lakini nitasoma mistari michache ili uweze kuelewa vyema hapo. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 nitasoma hadi mstari wa 14. Biblia inasema hivi: ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Tangu siku ya kwanza Danieli alipoomba, maneno yake yalisikiwa, maombi yake yalijibiwa kwa Mungu. Sasa malaika akatumwa siku ile ile ya kwanza. Sasa Biblia inaeleza mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Wajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Wajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Tazama, Danieli yupo katika maombi, ameomba. Siku ya kwanza maombi yake yamejibiwa na malaika ametumwa kumpelekea majibu yake. Sasa wakati yuko njiani yule malaika, kuna mfalme wa Uajemi, kama ambavyo Efeso inaeleza kwamba vita vyetu vi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapigana na wafalme wa giza, tunapigana na wakuu wa jeshi wabaya na vitu vingi ambavyo vimetajwa katika Efeso. Sasa mfalme wa Uajemi anamzuia malaika ambaye alikuwa anapeleka majibu kwa Danieli, amemzuia. Na Danieli akawa anaendelea kuomba. Fikiria kwamba siku ya kwanza amejibiwa na maombi yameshatumwa tayari, lakini hajafika kwake. Sasa Danieli akapata ufunuo wa kuomba kuondoa kizuizi ambacho kimezuia Majibu yake ambayo Mungu ameshamjibu. Akaingia katika mfungo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hadi siku 21. Danieli anaendelea kuomba. Sasa haombi ajibiwe, alikuwa anaomba kuondoa kile kizuizi ambacho kimezuia majibu yake. Ndio maana malaika anapomwendea Danieli anamwambia kwamba ulipotia ufahamu siku ya kwanza maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kuletea. Sasa wakati niko njiani, mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21, alinizuia siku 21. Kwa maana kama kujibiwa, Mungu tayari ameshajibu siku ya kwanza, lakini hakupokea yale majibu kwa siku ile ya kwanza, kwa sababu alikutana na vizuizi, kwa sababu alikutana na vipingamizi. Sasa ndio maana Wakorintho anasema tumefunguliwa milango mikubwa ya kufaa sana, lakini wapo wengi watupingao. Tumefunguliwa milango mikubwa ya kufaa sana, lakini wapo wengi watupingao. Sasa Mungu alipoona ya kwamba yule malaika ambaye amemtuma majibu amezuiliwa, akaamua kupeleka msaada wa malaika mwingine Mikaeli, ili kwenda kupambana na kile kizuizi, ili majibu yakapate kumfikia Daniel, ili majibu yakapate kufika kwa Daniel. Sasa wakati malaika amekwenda Mikaeli, ndipo malaika yule ambaye alikuwa amebeba majibu ya Danieli akaruhusiwa kwa ajili ya kupeleka yale majibu. Inawezekana hata wewe katika maisha yako kuna vitu vingi ambavyo umeviomba kwa Mungu. Sasa usije ukafikiria kwamba vyote havijajibiwa. Kuna vingi ambavyo vimejibiwa, lakini haujaona majibu yake, havijadhihirika kwako, havijawa halisi kwako, si kwa sababu Mungu hajajibu. Ameshajibu tayari, lakini kwa sababu majibu yale yamezuiliwa. Sasa ukipata huu ufahamu wa kuomba kuondoa kizuizi ambacho kimezuia yale majibu yako ambayo yameshajibiwa, utaona vitu vinatokea katika uhalisia vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia anaposema ya kwamba wako wengi wanipingao. Sasa umeshajibiwa tayari, lakini wapo wengi wakupingao. Kwenye ndoa umeshajibiwa tayari, lakini wako wengi wakupingao. Kwenye biashara umeshajibiwa tayari, lakini wako wengi wanipingao. Jioni ya leo, siku ya leo, upate ufahamu na uelewa wa kushughulikia vizuizi ambavyo vipo katika maisha yetu. Ukisoma katika Zaburi anazungumza kwa habari ya kwamba kwa neno la Bwana tutawakanyaga watupingao, na kwa neno lako Yesu na kwa nguvu zako Yesu tutawapiga watupingao. Kwa hiyo uondoke na hilo neno ya kwamba maombi ambayo umeyaomba kwa Bwana, yale ambayo umeshajibiwa, kuna namna ambavyo yamezuiliwa, lakini kwa neno la Bwana unao uwezo wa kuondoa hicho kizuizi, unao uwezo wa kuondoa hicho kizuizi na kipingamizi, ili yale ambayo yamekusudiwa kuja kwako kwa wakati ambao Bwana ameukusudia yapate kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakutamkia kwa neno la imani ya kwamba chochote ambacho kimezuiliwa kwako kinaenda kuachiliwa kwa jina la Bwana. Majibu yote ambayo umeyaomba kwa Bwana ambayo yamezuiliwa kwako yanakwenda kuachiliwa kwa jina la Yesu. Chote ambacho ulikuwa umesubiria, vyovyote ambavyo ulikuwa unasubiria vilikuwa havijatokea katika uhalisia kwenye maisha yako, ukawa unadhani ya kwamba Mungu hajakujibu. Mungu ameshakujibu tayari, lakini kuna adui tu ambao amezuia kile ambacho Mungu amekujibu. Jioni ya leo kinakwenda kuondoka. Wakati huu ambako unaangalia na kutazama video hii, vinakwenda kuondoka hivyo vizuizi vyote kwa jina la Bwana. Nifanye maombi na wewe, na nifanye maombi kwa dakika hizi chache ambazo Roho Mtakatifu ameziachilia ili tuweze kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo, na Mungu atakubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu mwaminifu, tunakutukuza na kulinua jina lako. Sante kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa maarifa na kufahamu, e Bwana, ya kwamba katika maisha yetu kuna milango mingi ambayo umetufungulia, lakini wakati mwingine tunakuwa hatupiti kuelekea kule ambako umekusudia, si kwa sababu milango hiyo imefungwa, e Bwana, lakini Biblia inasema ya kwamba wako wengi watupingao. Kuna vipingamizi vingi ambavyo tunakutana navyo katika maisha yetu. Kwenye ndoa, e Bwana, tunakutana na vipingamizi. Kwenye biashara tunakutana na vipingamizi, kwenye uchumba wanakutana na vijana hawa na vipingamizi, e Bwana. Kwenye majibu ya maombi yetu ambayo tumekuomba tunakutana na vipingamizi. E Mungu, tunaomba hivyo vizuizi ambavyo vimesimama katika majibu ambayo yale tunayakusudia tunaviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kizuizi chochote ambacho umezuia majibu ya huyu mtu, kizuizi chochote ambacho umesimama katika jina la Yesu Kristo, tunakuondosha kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ambavyo Daniel alikuwa amezuiliwa Maombi ya majibu yake. Bwana, tunakuja wakati huu na majira haya, tunaondoa hicho kizuizi kwa kumtuma yule malaika ambaye alishughulika na maombi ya Danieli, malaika Mikaeli ambaye alishughulika na maombi ya Danieli. Bwana, tunamwagiza huyo akashughulike na maombi ya kijana huyo, akashughulike na maombi ya mtu huyu, mahali popote ambapo amezuiliwa akakutane na moto wa Bwana, mahali popote ambapo amezuiliwa akakutane na jina la Bwana, ili kizuizi hicho kikaondoke, akapate kupita kuelekea kule ambako nakusudia, akapite kwenye furaha yake, akafike kwenye ukingo wake, akapite Bwana kwenye faida ambayo anaikusudia kwenye biashara yake, akapite kwenye kazi ambayo ameiomba kwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo, akapite afikie kwenye ndoa ambayo ameiomba kwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, na vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vimesimama kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kijana huyu, kwenye maisha ya mama huyu, kwenye maisha ya binti huyu, kwenye maisha ya mtoto huyu, vikapate kuondoka saa hii, vikapate kuondoka jioni hii, vikapate kuondoka wakati huu katika jina la Yesu Kristo, ili akapate kufika ile ng'ambo ambayo amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka wakati wewe Bwana akapokee majibu yale ambayo Bwana ameshamjibu, akapokee faida ile kwenye biashara ambayo Bwana ameshamkusudia, akapokee ile ndoa ambayo Bwana ameshamkusudia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba yote na kushukuru. Amen. Amen.